Wapendwa, karibuni kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni, tafadhali like hii video na usisahau kusubscribe na pia kubonyeza kengele ili uweze kupata video zingine zinazokuja. Leo natengeneza biskuti za kutumia chocolate powder au kakao na tumia karanga. Karanga hizi zinaitwa karanga lozi au almonds, wengine wanaziita almonds. Unahitaji karanga vikombe vitatu, nimepima kwa ajili ya vikombe na pia nimetumia hii hapa. Vikombe vitatu vya karanga au gramu 350 mpaka 450 za karanga. Unahitaji kijiko kimoja, kijiko hiki kimoja cha chakula cha mdalasini uliosagwa. Unahitaji mayai matatu, mayai hayo yanatenganisha kiini na jeupe. Unahitaji mayai matatu, lakini unahitaji yai jeupe tu. Alafu unahitaji chumvi kiasi kidogo sana kama hapo unapoiona. Alafu pia unahitaji kakao, lakini tunahitaji kakao kijiko kimoja kidogo cha kakao. Alafu tunahitaji sukari, icing sugar, ile sukari ya unga kikombe kimoja. Alafu unahitaji vanila ya sukari au vanila tu nyingine yoyote kama unaweza kuipata, kijiko kimoja inatosha, lakini vanila ya sukari kipakti kimoja. Kwa hiyo tunaanzaje kutengeneza? Twende pamoja. Kwa natumia mashine ya mixer ya mkono kwa ajili ya kufanya hiki. Kwa hiyo ninaanza kwanza, nachukua chumvi ili kiasi kidogo cha chumvi, nachukua na yale mayai meupe mwagia, alafu nayapiga kwenye kutumia mashine. Kama unavyoona nimeshaipiga yai letu tayari. Kwa hiyo nachukua kiasi cha sukari kidogo, nachanganya. Changanya vizuri kwa utaratibu. Alafu naitenga pembeni. Tena nachukua karanga yangu, alafu naweka kiasi cha sukari kilichobakia. Nakuja naweka pakti ya vanila, pakti moja ya vanila sawasawa na gramu 8. Kipima na kwenye kijiko itakuwa na nafikiri ni itakuwa kijiko kimoja kilicho sawa. Kwa hiyo vanila, alafu cocoa powder kijiko kidogo kimoja hivi, alafu nahitaji dalasini kijiko kimoja cha chakula cha mdalasini tayari, alafu nachanganya. Changanya vizuri, kuna wakati Baada ya hapo, nachukua yai ili jeupe, kiasi cha yai jeupe natunza kwa ajili ya kupaka kutumia baadaye, lakini nitachukua kiasi cha yai jeupe na changanya kwenye mchanganyiko wangu mwingine. Kwa hiyo nimetunza hiki kiasi, lakini hiki kiasi ndicho ninachochanganya. Changanya vizuri taratibu kwa kutumia hapo unaweza kuchanganya mchanganyiko kwa mkono ili iweze kuchanganyika vizuri. Mchanganyiko wangu uko tayari. Kwa hiyo sasa kinachofuata tatunza kwenye ubaridi, kwa sababu sasa hivi haiko tayari kwa ajili ya kusukuma. Nikisukuma sasa hivi itasumbua. Kwa hiyo ninatunza kwenye ubaridi, angalau ipate baridi iwe ngumu kwa muda wa dakika 20, sio lisaa samani, kwa muda wa dakika 20 natunza vizuri kwenye ubaridi, kwenye fridge au sehemu yoyote ambako kuna baridi, alafu naacha kwa huo muda. Baadaye nitarudi tena kwa ajili ya kukata na kuweka kwenye oven kwa ajili ya kuchoma. Unga wangu uko tayari, ni mgumu kiasi. Alafu hapa nina baking paper. Kwa hiyo naanza kwa kuanza ku sukari kidogo sinate. Hakikisha usiwe mnene sana, sukume. Hivi. Alafu unahitaji kifaa hiki, nakata. Na kuweka kwenye baking paper moja kwa moja. Sasa kama hauna hiki kifaa, unaweza ukatumia kisu badala yake, au ukatumia kile ambacho cha mviringo kwa jinsi unavyopenda wewe mwenyewe. Kwa kisu unakata.
Kata nakata katikati. Toa. So nimepanga hapo, shapanga. Unakuja kuchukua ile sukari pamoja na mayai jeupe iliyobaki niliokuwa nimekata kiasi, ndio unakuja na paka hapa kwa juu. Sio nyingi, just kiasi tu ya hakikisha ume preheat oven yako nyuzi 100. Kisha kwa umepaka and unaweka kwenye oven kwa muda wa dakika 20 mpaka 25, muda wa dakika 20. Ziko tayari. Hiyo naziacha zipoe, ndio kwenye baridi zipoe na zitakuwa tayari kwa kuliwa.